Namshangaa sana, nilitarajia yeye awe mstari wa mbele kuwaempower vijana wa Kizanzibari kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Mimi bahati nzuri kwa kamishna wa utalii nimesafiri nchi nyingi. Ukienda leo Marekani unamkuta mtu anaitwa Elon Musk, yule kawa tajiri bilionea, kapata sapoti ya nchi yake. Kweli si kweli?
Kweli.
Leo ukienda China kuna mtu anaitwa Alibaba, kuna watu wanamiliki makampuni Huawei. Wale wa China, nchi makini inatengeneza watu wake, kuwatengeneza, kuwajengea uwezo. Leo Jussa akisikia kijana wa Kizanzibari anafanya biashara mzuri, yeye anawasakama, huyu mtu vipi?
Ana radhi huyo.
Huyu mtu vipi? Nchi makini inatengeneza. Leo kama si Mzee Karume na kina Mzee Mwinyi, tusingekuwa na mtu kama Bakhresa.
Hata siku moja.
Bakhresa katengenezwa. Leo angalia products za Bakhresa zinapokuwa. Sasa tunataja kuwa tunahitaji kuona wafanyabiashara wenye uwezo wengi. Kama kuna fursa inawezekana kufanywa na Mzanzibari, shida iko wapi? Hivi kweli kutengeneza matajiri wa nje kuliko kutengeneza watu wenye uwezo? Kwa maana wale jamaa wamefilisika. Mimi nimalizie hotuba yangu, nikushukuru sana Mheshimiwa Mwakilishi. Nilikuwa sitaki kuwasema kwa sababu umetwist kidogo, nikasema nawapige hao jamaa wamefilisika pale. Hakuna mtu mwenye quality ya kuwa rais pale, hakuna material ya rais pale, yule hakuna mtu pale. Kwanza yeye ni bwana, watu wa ajabu kweli, anazungumza uhalali wa wanachama wa Dr. Mwinyi, Dr. Dimwa, Dr. MBETO, wakati sisi tuko tangu 92 tuna kadi za CCM. CCM wewe. Yeye amuulize mwenyekiti wake wa chama ACT yule pale Othman Masoud, nampa milioni 100 kama ana kadi yake imefika miaka 5 tu ya mwanachama. Hapo vipi?
Hapo sawa, hilo dogo.
Dr. Mwinyi amekuwa mjumbe wa kamati kuu miaka 15, utakuwa mjumbe wa kamati kuu si mwanachama? Amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 20. Sasa wa jamaa wamechanganyikiwa. Sasa amuulize wewe kadi yake ACT kaipata lini? Alikuwa hana kadi ya kafu, ACT kapewa juzi.
Wao wenyewe hawamtaki.
Wewe una mwenyekiti hata miaka 4 hajatimia. Hicho chama kweli? Chama hakijui, organization ya chama chenyewe hakijui. Na ndio maana kina hizo na wengine nakwambia wataendelea kutoka, na kesho kutwa tunakwenda Pemba, tunakwenda kumaliza wote.